Ya viti na vivuli. Tulitamani watu wote muwe kwenye vivuli, lakini tumehangaika kupata tent. Hata hizi ni Mungu ametusaidia.
Ni kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi, nafikiri umeona umati ulivyojaa, umeona mitandaoni jinsi ambavyo heshima simu pamoja kutaona majonzi watu walionao kutokana na kifo chake.
Sasa kuna familia moja tulisahau, familia ambayo ilikuwa karibu pia na marehemu kabla hajafariki.
Cha kujifunza zaidi ni kwamba
Rebeka, wakati naongea Rebeka Genge au mama wawili, naomba usogee hapa
tunapopanga kumpatia zinakuja kutokana na nyakati kama hizi. Wakati mwingine inaweza ikawa hisia za Marco, wema wake, ukarimu wake, utumishi wake, unaweza kuwa watu wakashangilia, lakini kimsingi watu wanaona.
useme mawili kama utaweza, na kama hutaweza basi utapunga mkono. Mahala ulipo naomba usogee hapa haraka.
Yaani ninachofundisha Marco aliyofundisha ni kwamba watu wanaona.
Hiyo familia ya Genge ilikuwa ni, naomba wanafamilia wengine wote mje hapa, walikuwa msaada mkubwa sana kutusaidia kumpokea marehemu, lakini pia kushughulikia pale Bugando.
Unapokuwa mwema watu wanaona, unapokuwa mbaya watu wanaona. Na mwisho wa siku nyakati kama hizi ndio zinakuja kuamua. Umati mkubwa wa watu kama ule, watu tumesafiri kutoka Dar es Salaam, watu wametoka Kenya, watu wametoka Uganda, watu wametoka Kongo, watu wametoka sehemu ya Marekani, watu wanasikitika, wameguswa na msiba.
Na sio Bugando tu, mmoja wa wanafamilia aliamua kuomba ruhusa, na ni mfanyakazi pale Bugando, ndiye aliyemsindikiza marehemu kutoka pale mpaka Jakaya Kikwete, na hata pale Jakaya Kikwete amekaa naye mpaka siku anafanyia operation.
Kwa mtu mwenye umri mdogo kama Marco anaweza kushangaa kuna watu 6,000 ambao wameguswa na msiba huu. Kwa mbali tu na utumishi wa kumtumikia Mungu kwa kuimba, lakini moyo wake wa utumishi unatuonyesha kwamba kumbe watu wanaona, na matukio kama haya ndio yanakuja kuonyesha watu.
Ndipo ruhusa yake ilikuwa imekoma, akalazimika kurudi.
Pengine kuna moment yoyote ambayo ya maisha Huwezi amini hiyo safari ambayo nilikuja huku nilikuwa nikamata katika page yangu ya Instagram nikaandika nikasema, brother, wema ulionitendea katika safari hii, kama ningejua ndio ilikuwa ambaye, yani ni kama ulijua kama hatutaonana tena.
Na hivyo basi mtusamehe kwanza, maana yeye ndiye anza na marehemu hata mpaka anaingia theater. Familia hii
Kwa hiyo ni mtu ambaye, na hata baada ya pale nilipotoa album akawa miongoni mwa watu wa kwanza kunipigia simu na kunitumia message kwamba bro, naona album imetoka, hongera sana, this is so good, na vitu kama hivyo, unaona.
ni watumishi wa Bugando ambao hii nikiwamwita au wengine wote ni watumishi wa Bugando. Huyo ni mama na hawa ni watoto wake, lakini pia wana kaka yake anaitwa Dr.
Na pengine mnaonaje nini kazi kwa maana ya group zima la Zablon, tulikuwa tayari tuna mipango ya kufanya kazi na nafikiri hata baadaye baada ya msiba tutaendelea na hiyo mipango.
Kigenge, ni profesa lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo, wale wanaume ambao
Tulikuwa tunaendelea kusikiliza kazi kadhaa kadhaa kuona ni kazi ipi ambayo tutaifanya, either tuingie studio tuandike wimbo ama wao walikuwa na nyimbo ambao tayari wamesaidia sana wamewahi kufanya.
unapata changamoto ya tezi dume, wanaye kijana ambaye ni daktari bingwa kwa ajili ya magonjwa hayo.
Kwa hiyo nakumbuka hata tulipokutana mara ya mwisho tulikuwa tunajaribu kusikiliza kwamba Joel, hii unaionaje, hii unaionaje.
Lakini niseme kwamba hii familia jamani, ni familia ambayo wanajishusha na kunyenyekeza, wametusaidia sana, na si hawa tu, wale wote ambao waliwapeleka wagonjwa wao Bugando na tukawasiliana nao, walihudumiwa kama mtu na mdogo wake au kama mtu na kaka yake.
Nakumbuka wakanisikilizisha nyingine wakasema hii tayari tulifanya na fulani, tulifanya na fulani, nadhani na mimi nikachagua nikasema hii hapa. Kwa bahati mbaya ndio hivyo wenzetu wametaliwa kabla hatujakamilisha, lakini naamini kwa Zablon aliyopo bado tutapata nafasi ya kufanya kwa ajili yake. Okay, kwa pengine Joel Lwaga, mna wimbo wote ambao kufanyika?
Pia mlioko hapa tuliowasiliana mkaenda kupata huduma Bugando ni mashuhuda kwamba ukifika au wanakushika wanakuzunguka, wako takriban karibu watu 6 familia moja, lakini ni msaada kwa watu wa Kahama, ni msaada kwa familia ya Mbwega, lakini ni msaada kwa taifa.
Kama nilivyosema tayari tulikuwa kwenye mipango, na Marco akiwa mhusika miongoni mwa viongozi wa group, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na facilitate hili jambo lifanyike.
Hata huyu marehemu alipelekwa kila sehemu na familia hii.
Nadhani uliona jinsi ambavyo kusanyiko lilivyokuwa na sanaa baada ya ule wimbo.
Mungu awabariki sana. Nakupatia nafasi uliyemsindikiza marehemu tuongee maneno machache.
Ni wimbo ambao umezungumza kwa sehemu kubwa maisha ya, umezungumza kwa ufupi, lakini imejumuisha maisha mazima ya Marco na utumishi wake na moyo wake. Wimbo ambao kiukweli sijui hata walipataje, mpaka nikajiuliza walipataje nguvu hata ya kuandika kwa haraka hivyo, lakini kwa sababu ya vipawa ambavyo Mungu amewajalia Zabron Singers. Kwa hiyo ni wimbo ambao umegusa sana na umeonyesha huzuni na lakini pia umeonyesha ndani yake tarajio kwamba pamoja na kama mpendwa wetu amelala, lakini lipo tumaini.